Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Bwana Hamis Issa amesema kuwa chanzo cha tukio hilo ni wanafunzi kumtuhumu mwalimu huyo kuwa anawatolea lugha ya matusi wanafunzi hao.
Mkoa wa Kilimanjaro kumetokea tukio moja la kuharibu mali, na tukio hili limetokea mnamo tarehe 28 mwezi wa pili majira ya saa 4 asubuhi eneo la shule ya sekondari ya Lyamungo, kata ya Machame Mashariki, tarafa ya Lyamungo, wilaya ya Hai. Wanafunzi wasiopungua zaidi ya 400 walivamia nyumba ya mwalimu, na huyo mwalimu wao ni mwalimu wao wa nidhamu anaitwa Safari Rasini mwenye umri wa miaka 32. Nyumba hiyo imepasuliwa vioo vyote vya madirisha kwa mawe na mabati matatu yameharibiwa, milango mitatu imeharibiwa kwa kukatwakatwa. Pia wameharibu migomba yote inayozunguka maeneo ya nyumba. Chanzo cha vurugu hizo bado kinachunguzwa. Hata hivyo, wanafunzi hao walikuwa wakimtuhumu mwalimu huyo wa nidhamu kuwa anawatukana matusi ya nguoni, kitendo ambacho hawakukipenda na kukifurahia ikiwa yeye ni mwalimu wa nidhamu. Jitihada za jeshi la polisi zimefanikiwa katika kudhibiti vurugu hizo, na wanafunzi waliweza kuongea vizuri tu na viongozi wa wilaya kwa ajili ya kutafuta mustakabali ama kutafuta suluhisho la swala hili, na swala hili limeongelewa kwa jana. Wanafunzi walikuwa watulivu kwa siku ya jana. Hata hivyo, jeshi la polisi halikubaki nyuma, liliweza kuweka ulinzi maeneo ya shule na askari walilala pale. Na leo hii asubuhi, katika hali isiyo ya kawaida ama hali ya kawaida, wanafunzi walikusanyika na uongozi wa wilaya ya Hai uliweza kuwatangazia kwa kushirikiana na management ya shule kuwa shule hiyo itafungwa. Na ilivyotolewa amri hiyo, jeshi la polisi lilikuwa pale kwa ajili ya usalama wa maeneo yale. Wanafunzi walionekana wameshangilia kitendo cha kufungwa shule na wameondoka katika maeneo yale, na mpaka sasa hivi hata maeneo ya mjini Moshi utaona wanatembea tembea, wako katika vifungu vifungu, magrupu grupu, idadi ya watu naona wakiwa katika harakati za kutafuta usafiri kwenda majumbani kwao.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti na kituo hiki, baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wameeleza kuhusiana na tukio hilo.
Na hii ni baada ya mkurugenzi kutangaza kwamba baada ya dakika chache tu kutokea muda ule alipomaliza kutoa matangazo hatakiwi kuonekana mwanafunzi yote maeneo ya pale, bila kujali ana nauli, ana nauli, kwao ni wapi. Kwa tuko hapa stendi, wengine hatuna nauli kama ilivyosemekana kweli. Na chanzo cha mgomo ni baadhi ya walimu kutumia kauli chafu, tena sio chafu chafu sana kwa wanafunzi. Ilitokea pia mwalimu anatumia kauli ya kumtukania mwanafunzi mzazi wake ambaye ni sawa na mlezi, na ni matusi ambaye kidogo ni mazito hata kuyasema hapa sintayaweza kiukweli. Kwa hiyo wanafunzi kitendo kile kiliwakera, ndo maana wakaamua sasa kuandamana kujua kwamba kama haki yao ni ipi, kutukaniwa wazazi wao, kudhalilishwa, pamoja na kauli zingine ambazo pia kweli hazistahili kutokea kwa walimu wa kike pamoja na walimu wa kiume. Kwa hiyo ndo kilipelekea wanafunzi kuweza kuandamana kutaka kukutana na mkurugenzi, japo vyombo vya usalama viliingilia kati na wanafunzi tukaweza kurejeshwa shuleni. Na baada hapo tukajua suluhisho litafanyika. Mkuu wa wilaya amekuja ameongea na sisi. Hakuna amani kweli pale mpaka tumefikia muda wa asubuhi tukaondolewa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wengine hatuelewi tunaenda wapi.
Dada, kama unavyoona hapa wanafunzi tumejaa hapa stendi, tunasubiri wengine kwenda majumbani kwetu kutokana na matatizo ambayo yaliweza kutokeza jana. Jana kulikuwa kuna mgomo ulitokea pale shuleni kwetu Lyamungo. Tulikuwa tunataka tuhitaji kwenda kule wilayani kwenda kuongea.
Jeshi la polisi mkoani hapa linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo ili kubaini wahusika wakuu wa tukio hilo. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Fatuma Seif.